Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama amesema tukio hilo limetokea Disemba 31 majira ya saa 5 na dakika 35 usiku wa kuamkia mwaka mpya, baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wasamaria wema kuwa kuna watu wanatarajia kutekeleza uhalifu, hivyo askari wakafika mapema katika maeneo ya Shayo, kata ya Mrusi, wilayani Kasulu.
Majambazi hao walipobaini kwamba walikuwa wakifuatiliwa na askari, basi walianza kuwashambulia askari wetu kwa kuwarushia risasi za moto, na kwa vile askari walikuwa na taarifa na kwa umahiri mkubwa, askari wetu waliweza kujibu mashambulizi kwa kufyatua risasi, ambapo waliweza kumjeruhi mtu mmoja mwenye jinsia ya kiume ambaye umri wake unakadiriwa kuwa miaka kati ya 30 na 35, ambaye alijeruhiwa kwa risasi na wakati akipelekwa hospitali ya wilaya pale Kasulu aliweza kuaga dunia. Majambazi, kundi hilo la majambazi wanne, watatu waliweza kukimbia na waliweza kutelekeza bunduki aina ya AK47 ambayo namba zake zimefutwa.
Hili ni onyo la Kamanda Manyama kwa wote wanaojihusisha na vitendo hivyo mkoani hapa.
Kwa wale ambao wanajihusisha na vitendo vya uhalifu, kwamba uhalifu kwa sasa mkoa wa Kigoma sio dili. Sio dili kwa sababu ukiingia na kabunduki kwa kako tunakunyang'anya haraka haraka. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu sasa wenye tabia hiyo ya ujambazi wajaribu kushiriki na kufanya shughuli nyingine za kujitafutia kipato.
Jeshi la polisi limewahakikishia usalama wananchi katika kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya kuwa limeimarisha usalama. Kutoka mkoani Kigoma, Pendo Thomas, EATV.